Siku nyingine tena ndani ya channel yako pendwa ya Original East Media, sehemu ambayo unapata habari zote zinazotrend Bongo pamoja na nje ya Bongo. Siku ya leo tuna story kutoka huko nchini Marekani ambako mwanamuziki tokea nchini humo Rihanna amejikuta katika wakati mgumu kutoka kwa wafuasi wa dini ya Kiislamu baada ya kutumia wimbo wenye maneno ya dini katika show yake ya mavazi. Sasa story iko hivi. Msanii Rihanna ametumia wimbo unaojulikana kwa jina la Doom wa msanii Coco Crow aliotoa mwaka 2017 kwenye tamasha lake la mavazi liitwalo Savage X Fenty Show Volume 2, ambao unajumuisha maudhui ya dini ya Kiislamu yanayofahamika kama hadithi. Tufahamu kuwa hadithi ni sehemu ya baadhi ya maneno ambayo yanaaminika kuzungumzwa na Mtume Muhammad, na ambapo baada ya kitabu takatifu cha Qur'ani hadithi inachukuliwa kuwa baadhi ya maneno muhimu kwenye dini ya Kiislamu. Na katika wimbo huo, mashairi ya Kiarabu ya wimbo huo ni sehemu ya hadithi kuhusu siku ya Kiyama. Sasa tusikilize hadithi hiyo iliyosomwa na Mishari Alfasi ambayo imeunganishwa katika wimbo huo wa Doom.
يا رسول الله إنا نقتل الآن في العام الواحد من المشركين كذا وكذا.
Baada ya kusikiliza hadithi hiyo, tusikilize jinsi hadithi hiyo ilivyowekwa katika wimbo wa Doom na kutumika katika show ya nguo za ndani za kampuni ya Rihanna ya Fenty.
الآن في العام الواحد من المشركين.
Show ya mavazi ya kampuni ya Rihanna iitwayo Fenty. Baada ya kutokea kwa show hiyo, baadhi ya wafuasi wa dini ya Kiislamu walianza kuhoji matumizi ya wimbo huo kwenye onyesho lake lililoonyeshwa moja kwa moja kupitia mtandao wa Amazon Oktoba 2, ambapo msanii Rihanna baada ya kushambuliwa zaidi aliweza kuomba radhi kwa waumini wa dini ya Kiislamu kupitia Instagram story yake, ambapo aliandika: "Ningependa kuchukua nafasi hii kuomba radhi kwa tatizo lililotokea. Huu ni uzembe wetu na tunaelewa tunawaumiza Waislamu wengi, wa dada kwa wakaka. Sikufanya hivyo kwa nia ya kudhihaki dini wala kumdharau Mungu. Hivyo basi tunaahidi kutorudia kosa tena. Naamini mtanisamehe na hatutarudia tena," ameandika Rihanna kupitia Insta story yake. Aidha, msanii Coco Crow pia ameomba msamaha na kusema hakujua kwamba wimbo huo una mashairi ya dini ya Kiislamu na kusema kuwa atahakikisha wimbo huo unafutwa katika digital platform zote za muziki. Lakini tukumbuke kuwa hii sio mara ya kwanza ya Rihanna kushutumiwa kwa kufanya mambo yasiyokubalika yanayoilenga dini ya Kiislamu. Mwaka 2013 aliombwa kuondoka katika msikiti mmoja huko Abu Dhabi baada ya kuonekana akipiga picha zisizofaa. Hiyo ndo habari iliyo trendi na ambayo tumekuletea leo ndani ya Digital East Media. Mimi naitwa Arian Simba, endelea kulike, comment pamoja na kushare bila kusahau kusubscribe channel yetu hii ya Original East Media. Ciao.